Kuna mtu kidogo anakusalimia hapa. Nimeambiwa alivyosikiliza hapa kaona do, kumbe mambo yako hivi. Sasa anataka kuja hapa kidogo azungumze, inaonekana kama vile naye alihama bila kujua tu upepo upepo, lakini baada ya kusikiliza hapa tulichokiongea anasema kidogo naye aje kufafanua hapa. Na mimi nafikiri baada ya kufafanua kwa kweli kama nilivyosema tu, wakirejea tuwapokee na tuwasamee, si ndio jamani? Tuna shida nao? Tuna chuki nao? Hiki chama cha kwao sio chetu, cha kwao. Yoyote Mtanzania akitaka kujiunga muda wote ruksa. Mheshimiwa Hanifa, karibu. Na kama kuna mwingine aje ili tuepushe muda hapa, tumemaliza ili jambo. Kama kuna jambo lolote, karibu sana. Endelea.
Makamanda Peoples, habari zenu. Kwa majina naitwa Hanifa Kasim Chiwili, ambaye nilikuwa mwenyekiti wa mkoa wa Pwani ya Kusini kipindi kilichopita.
Maiki tena, humu hatuna ukumbi. Hebu ongeza sauti kidogo. Tuvute subira kidogo.
Nilikuwa mwenyekiti wa mkoa wa Pwani Kusini kipindi kilichopita, na baada ya hapo nikawa ni mteule wa kanda kwa nafasi ya unadhimu. Lakini pia baada ya hapo, baada ya makelele makelele, unajua mimi ni mwanasiasa nisiyependa kelele, ni mwanasiasa nisiyopenda majungu, nisiyopenda maneno machafu. Baadaye kwa sababu na mimi pia nilikuwa kwenye lile kundi la watu wenye kuhoji chama kuhusiana na suala la kugombea ama kutokugombea, yani G55. Sikuona kwamba lile kundi lilikuwa lina ubaya wowote ule, kwa sababu ni sehemu ya kuhoji. Maanake kwenye chama una ruksa ya kuhoji ama kutokuhoji, ukae kimya ama ulale unyamaze uamke, vyote ni sawa. Kwa hiyo baadaye, baada ya kuona tena ndani ya chama watu wakiona mtu anahoji, labda namuhoji mwenyekiti hapa, basi ni vibaya, kelele zikaanza tena. Nikaona basi mimi haina haja ya kuendelea na siasa. Mimi nilijitoa Chadema kwa ajili ya kupumzika na familia yangu nyumbani kwangu. Sikutaka tena kuendelea na siasa. Nilitaka niendelee kubaki nyumbani kwangu na familia yangu. Nimetumikia Chadema kwa muda wa miaka 26. Boni miaka 20, lakini mimi niko ndani ya Chadema miaka 26. Ni miaka mingi sana. Nipo mtoto mdogo namaliza darasa la 7. Sisi ndio wale wa kwanza tunacheza disco. Mbowe anatuwekea kwenye vijiji vyetu kule Hai. Ndio sisi watoto tuliokuwa tumeanza. Wakati huo Mbowe alikuwa akiitwa ni kulikuwa mna nani kiongozi wa nani, bali ilikuwa anaitwa ni sijui ni nani wa vijana. Wakati huo ndio mimi nilikuwepo katika lile kundi, tulikuwa tunazunguka na mziki wa Mbowe. Na kipindi hicho mataa yale yaliletwa mapya kabisa ya kuzunguka, watu wakasema ni mwisho wa dunia. Sisi ndio tulikuwepo pale. Kwa hiyo nilivyoona haya masuala ya makelele na nini, kwa kweli mimi niliamua kuachana na siasa. Lakini pia nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba viongozi wa chama walikuwa wakinipenda na kunihitaji wakati wote. Nimepigiwa simu na viongozi wakubwa sana, siwezi kutaja majina hapa, wakiniambia ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo na ndugu yangu hapa na yeye akaniambia karibu nyumbani, lakini mimi nilimwambia nimejitoa kabisa. Sikutaka kwenda kujiunga mahali popote. Na msingeniona kwenye siasa za aina yoyote ile, nilishaamua. Kwa hiyo kwa sasa ninasema nimerudi Chadema, nitakuwepo Chadema. Lakini pia msishangae kwamba nikaambia jamani, mimi nipo nyumbani kidogo, nafanya fanya majukumu ya kifamilia na mimi lakini nikiwa ndani ya Chadema. Mimi ni mwana Chadema kuanzia sasa. Asanteni sana.
Asante. Dada Hanifa, karibu sana. Mmempokea? Mmempokea jamani? Kwa moyo mkunjufu. Basi na wengine tena watakuwa wameona kwamba alienda kwa bahati mbaya, milango iko wazi. Wale ambao wanaona kwamba tulihama kwa bahati mbaya kwa hasira, tutawapokea. Nadhani Utaratibu wanaujua hapo, katibu wa kanda atamwambia. Unajua sasa hivi ukitoka ukirudi unajisajili na Chadema Digital tu, mambo yanakuwa vizuri. Peoples. Basi makamanda, baada ya kumalizia hivyo.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.